Kwa kweli tumepoteza mchezo dhidi ya Morocco. Matokeo hayakuwa upande wetu, wametufunga 2-0. Tulitaka sana tupate matokeo leo, lakini ndio hivyo, tumecheza na timu kubwa, timu yenye nguvu, wametumia mbinu zao, wamepata matokeo. Lakini moja kubwa ambalo tumetoka na faraja, tuna timu nzuri ya taifa. Taifa Stars ni timu nzuri, tuna vijana wadogo umri miaka 19, 20, 21, 22, wengi wamejaa hapo. Kwa hiyo tuna timu ambayo tunaweza tukaenda nayo kwa safari ndefu, na mwalimu ana muda wa kutosha kutengeneza timu vizuri. Ameona leo mapungufu atayarekebisha kwenye mechi zinazofuata. Lakini jambo kubwa na la kuvutia ni kwamba hii ni mechi ya pili. Nataka nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania msivunjike moyo. Kwanza nawashukuru sana wote waliokuja na kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa leo. Uwanja ulijaa full kabisa. Hiki ni kitu kikubwa sana. Tumewashangilia wachezaji, tuendelee kufanya hivi. Tukitaka matokeo ni lazima tuwatie moyo wachezaji. Na hili jambo watu wamelifanya kwa moyo, na msisikitike. Matokeo ni sehemu ya mchezo. Kufungwa na timu ambayo ni namba 4 kwa ubora duniani, timu ambayo imecheza nusu fainali ya kombe la dunia, si jambo la kukaa tunanungunika sana na kuona kama tumepotea. Hatujapotea. Tunayo nafasi. Hii ni mechi ya pili, tuna mechi za kurudiana na hizi timu zote mbili. Hatujacheza na Zambia, hatujacheza na Congo Brazzaville, bado tuna nafasi ya kupata point. Operation Samia kombe la dunia inaendelea. Watanzania msivunjike moyo. Nimetoka sasa hivi kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha wachezaji, nimetoka kuambia tunawashukuru sana, tumeona juhudi zao, wamepambana, hatukupata matokeo lakini ubora wameuona. Nimekutana mimi na afisa kutoka timu ya taifa ya Morocco. Anasema hongereni wa Tanzania, you have a very strong team, very good team. Hapa kuna mchezaji humu, mchezaji mmoja humu wa timu ya Morocco alikuwa ananitania yule bwana, mchezaji mmoja ni sawa na bajeti ya wizara 4 za Tanzania. Kwa hiyo mtaona tulikuwa tunacheza na wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na wachezaji wakubwa. Sasa hiyo sio kiteteo, hatuwezi tukajitetea kwa hilo, lakini kusema kweli uzuri ni kwamba mwalimu ameona kikosi ni kizuri, vijana wadogo wanatiririka, wanatengenezeka, tunaweza kutengeneza chemistry nzuri ambayo itakuja kutusaidia mbele ya safari. Watanzania tujivunie hicho kitu. Na sasa hivi vijana wetu walioko Ulaya, walioko Marekani, walioko Japani, walioko wapi, wameonesha nia ya kuja kuipigania timu yao ya taifa. Tukichanganya na hao wa kwetu ambao pia wako vizuri sana, wametengenezwa vizuri na timu zetu, na uhakika huko tunakokwenda tutakuwa na Taifa Stars nzuri sana. Wote mmeona wale waliotoka nje wamecheza vizuri, akina Kibu si mmeona kazi waliofanya, akina Bakari Nondo si mmeona kazi waliofanya. Kwa hiyo mambo yako vizuri, msiwe na wasiwasi, matokeo vitu vya kawaida. Sisi wana michezo kwenye michezo kuna kufungwa, kuna kufunga, kuna kutoka draw.
Wana michezo.
Kwa hiyo wala msivunjike moyo wa Tanzania. Tukiwaita tena njooni tujae Benjamin Mkapa tuishangilie timu yetu, lakini pokeeni sana salamu za Mheshimiwa Rais. Anawashukuru sana Watanzania kwa kuja Benjamin Mkapa, kuja kuishangilia timu. Anasema muendelee kufanya hivyo na yeye ataendelea kuunga mkono timu yetu ya taifa.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa upande wa mashabiki tumeona kile ambacho pengine mlikitarajia kimekuwa ni maradufu, wamekuja wa kutosha licha ya muda kuwa kidogo si rafiki sana. Hii kwa upande wa serikali inaongeza chachu kiasi gani katika mechi zijazo kwa upande wa mashabiki?
Kwa kweli mimi nimehemewa. Mimi nimehemewa sana kwa sababu wachezaji wanafanya kazi uwanjani, wale wako 11, lakini sisi watazamaji wachezaji wa 12. Watanzania mmetenda haki. Yaani mimi siwadai kabisa Watanzania. Nimesema mwanzoni siwadai Taifa Stars. Tumefungwa sawa, lakini kusema kweli tuna kikosi cha timu ambacho kinaleta matumaini makubwa. Lakini pia siwadai Watanzania, mmefanya kila kitu. Yaani nilikuwa nazungumza pale nasema yani Watanzania I love you so much. I love you so much. Mmefanya jambo kubwa, mmejaa na mwendo uwe ni huu huu. Kuanzia sasa hivi timu ya taifa ikija kucheza Benjamin Mkapa tujaze uwanja. Tujaze uwanja, tuna uwezo huo, na tukija kuishangilia hivi timu, hawa miamba hawa sio mchezo. Ilikuwa mlima mzito. Tumeshindwa kuwafunga, lakini hawa wengine wengine hawa siwataje.
Kongo hao wana
Hao tunawamudu. Yaani hao, yani hapa mpaka waseme hapa. Mpaka waseme.
Bila shaka Stars wajitahidi tu, goli la mama lipo pale pale.
Goli la mama litakuwepo. Wakishinda msiwe na wasiwasi. Leo hatukupata goli, lakini huko tunakokwenda watapata matokeo, goli la mama liko pale pale.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.